Bana, inakuwaje? Karibu sana, mimi naitwa Ali Adabu 13 hapa 69 Media. Hope so utakuwa good kinomanoma na tayari umesha subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Bana, Tanzania sasa hivi tunafurahi kwa maana ya kwamba ule ushikamano wa Tanzania na Nigeria umekuwa mkubwa. Zamani ilikuwa ni kwenye muziki tu, lakini sasa hivi tunazungumzia hadi kwenye masuala mazima ya mahusiano. Jux tayari amemuoa Priscilla na mitandao ya kijamii imelipuka kwelikweli baada ya harusi ya hawa watu wawili ambao wametengeneza undugu wa nchi mbili tena kubwa kimuziki Afrika. Tukisema hivyo tunamaanisha Priscilla ni mtu ambaye alikuwa anafanya filamu hapo zamani, lakini sasa hivi pia ni mtu ambaye anajihusisha na masuala mazima ya biashara na mitindo. Jux tunajua yeye ni mwimba muziki na anafanya vizuri kwelikweli kwenye muziki hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo tayari tumeunganisha undugu kati ya Jux na Priscilla bana. Sasa kama ulikuwa unafuatilia vizuri ile harusi ya Jux na Priscilla huko Nigeria, ilikuwa na vimbwanga vingi sana. Ukiachana yale masuala ya kitamaduni, basi kulikuwa kuna vitu ambavyo vimetake headlines kwenye mitandao ya kijamii, ikiwamo kile kitendo cha msanii Diamondplatnumz kuingia zake club kwenye after party, alafu kuwa anampachika kila mtu dola 100 100, yani anawafuta jasho au anawabandika kama Waswahili huwa wanazungumza hivyo. Yani kila aliyekuwa akipita akimuona amekaa lonely, alikuwa anambandika dola 100 kwenye paji lake la uso. Hiki kitendo bana kimezua maneno mengi sana huko Nigeria, lakini haswa hapa Tanzania pia watu wamezungumzia kwelikweli na kusema kwamba Diamond kumbe ana fedha kiasi hiki. Kumbe Diamond ni moja kati ya watu ambao wana fedha kwelikweli, lakini sisi huku Tanzania tunachukulia poa. Au hujawahi kumchukulia poa Diamond kwenye upande mzima wa fedha? Sasa issue nzima imekuja baada ya msanii wa comedy huko nchini Nigeria, huyu hapa anaitwa D1, ambaye yeye bana kupitia ukurasa wake wa Instagram ametoa taarifa ambayo wa Nigeria wengi wamepingana nayo. Wengi wamesema kwamba D1 bwana huyu atakuwa anatafuta uchawa fulani hivi, anatafuta maokoto, lakini binafsi namuona D1 alikuwa anaongea opinion zake. Kila mtu ana haki ya kuzungumza kile ambacho anaamini kipo sawa kwelikweli, na yeye amekaa akazungumza ya kwake. Sasa D1 bwana, kitu ambacho amekisema ni kwamba amesema Diamond ndio msanii mwenye fedha kuliko hata Davido, kuliko Burna Boy, kuliko Wizkid. Yani Diamond ana utajiri kuliko hata hao watu. Na hii taarifa bana, kila mtu ameichukulia kivyake, lakini binafsi nikaanza kuiangalia kwa nini D1 amesema hivyo, kwa sababu mimi sikutaka kurupuka kujua hii taarifa labda tuseme labda alikuwa ni chawa na ni watu waingia kwenye ukurasa wake waanze kuandika matusi, lakini nikaja kugundua kwamba D1 amesema kile ambacho yeye anakiona na sio kile ambacho anakisikia. Of course tunajua kimuziki Davido, Burna Boy, Wizkid wako vizuri na wamepiga hatua kinoma noma, wako mbali sana, washafanya muziki na wasanii wakubwa duniani hapa. Lakini kwa upande wa Diamond pia tunajua ameshafanya muziki wake mkubwa na Nigeria wana appreciate kile ambacho anakifanya Diamond. Sasa yeye anasema Diamond ana fedha kuliko Wizkid, kuliko Davido, kuliko Burna Boy, kwa sababu Diamond fedha zake tunaziona, matumizi ya fedha yake tunayaona. Pia amesema wasanii wengi huko Marekani au wapi ambao wanafanya vizuri, mara nyingi huwa fedha wanazionyesha kwa watu, ndio ule ukubwa unatengenezwa, yani utajiri wa mtu unaonekana kwa staili hiyo. Mfano mdogo kama Rick Ross akipita sehemu unaona anamwaga fedha, Chris Brown anamwaga fedha, anamwona labda Wiz Khalifa anaenda sehemu anamwaga fedha. So utajiri unapimwa kwa namna hiyo kwa msanii, lakini sio kwa kila mtu. Kwa hiyo kanasema Davido, Burna Boy na Wizkid utajiri wao hauonekani tofauti na Diamond alichokifanya. Lakini pia alichokisema D1, nikaanza kufikiria na kile ambacho kilifanyika pale Zanzibar kwenye tuzo za Trace Awards. Kama unakumbuka, Diamond alifika na gari zake zote, Rolls Royce pale alizipaki, magari yake yamekaa pale, lakini pia yeye mwenyewe na gang lake, familia, washikaji, nini, wote walifika Zanzibar kuonyesha ukubwa wake kwenye muziki. Hicho alikifanya kutengeneza ukubwa kwenye muziki. Lakini ni vipi tutajua kwamba Diamondplatnumz ana fedha? Ni kweli hapa East Africa tayari ana ukubwa na tayari watu washaamini kwamba yeye ni mkubwa, lakini anapofanya kitu kama kile nchini Nigeria, maana yake anatengeneza ile platform ya kwamba msichukulie poa East Africa, sisi wenyewe pia tuna fedha vile vile, tuna fedha kinoma noma. Kwa hiyo yeye akaamua kufanya hicho kitu kwa upande mzima wa kule Western Africa, Nigeria, na kumwaga fedha ili kutengeneza ule ukubwa kwamba watu wakikaa pia waone kuna mtu mmoja Hapa Afrika anaitwa Diamondplatnumz, anatokea East Africa, nchi moja inaitwa Tanzania. Huyu jamaa ana fedha, alikuja kwenye klabu hapa Nigeria, alimchapa kila mtu dola 100 100 kwenye paji lake la uso. Sasa unasemaje hapo? Utajiri kwa hiyo wa msanii unaangaliwa kwa staili nyingi sana, sio kwa kile ambacho anakitoa kwa jamii, lakini pia kwa kile ambacho anakitanua. Tuikane sawa hapa, wengi huenda wakaamini ninachokisema hakipo sawa, lakini iko hivi, msanii anaweza kutoa fedha kwa jamii na pia ikaonekana amesaidia, lakini fedha zake anavyozitumia kwenye matanuzi yake binafsi pia tengenezea yeye status kubwa kimuziki, lakini pia kufahamika zaidi duniani. So D1 ameongea hayo mengi na watu wamekuja kwenye comment bwana, wameandika vitu vingi sana. Wa Nigeria wamemtukana, anakuambia bwana wewe bwana unatuzingua sana, hebu acha mambo yako. Sasa pia wewe unaweza kutuandikia kwenye comment hapo, ni kweli Davido, Burna Boy na Wizkid hawampati kifedha Diamondplatnumz? Ni kweli Davido, Burna Boy na Wizkid hawamfikii hata kidogo kwa utajiri Diamondplatnumz? Vyote hivyo tuandikie kwenye comment hapo. Pia uwe mwanafamilia zaidi wa 69 Media. Ako by the name of Ali Adawi 13 13 ndio namba. Ciao.
Diamondplatnumz is richer than Davido, Wizkid, and Burna together. I did not believe that East African artists, they were this wealthy. I did not believe in my life. This one is not noise. We are seeing the money. He came for a wedding, for Priscilla's wedding, Priscilla and Juke's wedding, and he has spent more than $350,000 cash. Cash. The least that he gave everybody that he saw was $100. Do you know how much he sprayed his celebrants at the wedding, at the club, at the after party, at the white wedding, at the traditional wedding? Do you know how much? He was even giving policemen $100. $100 is 170,000 naira. That is more than their salary. That is the real money. No be all these our artists, they go promise you something, Baba, until you put them for social media or something, they no go give you. Even some, if you post them, they will do like say they don't see them. We don't want to start bringing examples. But this is a lesson to especially our artists in Nigeria. You guys should calm down. There is money in other parts of Africa. Look at East Africa representing cash. Ha! Omo. I don't believe that Diamondplatnumz or all these people, they get money like that too. That means all those things for in teeth now real, now original. Our own. Almost all our celebrities now so fake that they wear. Fake life, almost all of them. Even some who no expect safe, we they see say that they wear fake luxury brand. And some people are defending that nonsense. Don't you know you are spoiling business? You are spoiling the economy if you are wearing fake luxury brand. If you know so you don't get money, go wear Adire or go wear Aso Oke. Omo, I respect you, Diamondplatnumz, and every East African artist. This is a big shout out to you guys. You guys are the real money. Not all this noise that we do here. You guys are the real money. Everywhere good, my people. D1 here. Shalom.